بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumeanza katika suratu Al-Fatiha kwa sababu ambazo tulizitaja mara ya mwisho katika darasa letu siku kama ya leo, na tulimaliza kutaja majina ya sura hii tukufu, Suratul Fatiha. Tulitaja baadhi yake na tulisema yanakaribia majina 20, tukayataja takriban 6 au 5, na tukaahidi kwamba darasa hili la leo, kwa kuwa kuna mzozo wa wanawazuoni na ikhtilaf kuhusiana na Bismillahir Rahmanir Rahim katika sura hii, ni aya au si aya, tukasema tutaligusa hili kwa mukhtasar usiokuwa mbaya, alafu tutaingia moja kwa moja katika tafsiri ya sura hii angalau kwa aya yake ya kwanza. Masala ya bismillah kwa ujumla ni aya katika suratul Fatiha na sura nyingine au si aya? Jambo hili wamekhtalifiana juu yake wanawazuoni wetu wa Kiislamu. Bismillah ni aya katika Al-Fatiha na sura nyingine, sababu sura nyingine nazo zina bismillah. Watini na bismillah, wadhuha ina bismillah, watturi ina bismillah, Hamim ina bismillah, ila suratu Baraa ambayo wanasema ahlul ilm iliwatatanisha masahaba kwamba Baraa hii ni ukamilifu wa suratul Anfali au ni sura yenye kujitegemea. Wakaika utenganishi ambao hawakuwekea bismillah, ili kama itakuwa ni sura au kamilifu wa suratul Anfal, basi hakuna bismillah ya kutenganisha baina ya sura na sura. Kama ni sura yenye kujitegemea, basi wameweka aina fulani cha utenganishi baina yake na suratul Anfal, kwa kupatikana ihtimali kwamba huenda sura hii ikawa ni ukamilifu wa suratu At-Tauba Al-Anfal, au ikawa ni sura mustaqilla yenye kujitegemea suratu Baraa. Zilizobaki zote zimewekewa juu bismillahi arrahmani arrahim. Masala haya kama tulivyosema wamekhtalifiana wanawazuoni, wakaenda kimadhehebu. Al-Imamu Malik akaenda kimadhehebu, Al-Imamu Malik ibn Anas na Al-Imamu Al-Auza'i na Al-Imamu Abu Hanifa na Al-Imamu, wangapi nimewataja? Al-Imamu Malik, Al-Imamu Al-Auza'i, Al-Imamu Abu Hanifa na Al-Imamu Daud Al-Dhahiri. Hawa niliowataja hawa wakaenda kimadhehebu ya kwamba bismillahi si aya Katika suratul Fatiha wala si aya katika sura yoyote, isipokuwa ni kipande cha aya katika suratul Namli aya ya 30. Na haya pia katika wanawazuoni wa madhehebu wa zama zetu hizi, Al-Allama Ibn Baz, si aya katika sura hizo bali ni aya yenye kujitegemea. Al-Allama Ibn Baz anaonelea ni aya kwa kuwa iko ndani ya msahafu, ni aya lakini yenye kujitegemea kwenye kila sura, ili kisije kikaingizwa kwenye Qur'ani kisichokuwepo. Bismillah si aya kwenye Al-Fatiha. Kuna kauli mbili hapo. Kuna wanaonelea si aya kabisa kwenye sura yoyote. Al-Allama Ibn Baz anaonelea kwamba ni aya yenye kujitegemea, haihusiani na sura. Na Al-Fatiha aya yake ya mwanzo ni alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Allama Ibn Baz huyo. Na tuliotangulia kuwataja wanaonelea si aya katika Fatiha wala sura yoyote. Dalili yao kwamba hatuwezi kuithibitisha aya hii kwa dhana, kwa kudhania. Qur'ani inathibiti kwa atawaturi, inapokelewa kwa wingi wa watu juu ya jambo hilo, wingi ambao unatutoa mashaka kwamba hawa wameongopa au wamedhania. Kwa hiyo hapa wanaosema aya, wanaosema si aya, wanaosema aya bila shaka wanailijengea hilo katika mlango wa dhana. Ndiyo maana ya maneno yao. Kina nani? Kina Imamu Malik, kina al-Imamu al-Auza'i, kina Imamu Abu Hanifa na kina al-Imamu Daud al-Dhahiri. Al-Allama Ibn Baz yeye anaonelea bismillah si aya katika suratul Fatiha, lakini ni aya yenye kujitegemea. Tayib, wale waliosema bismillah si aya katika suratul Fatiha wala sura yoyote, hoja yao ni ipi wanaoitegemea? Dalili wanaoitegemea hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ambayo tulisoma darasa lililopita. Abu Huraira alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, anasema Allah azza wa jalla, qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfaini, nimeigawa sala baina yangu na mja wangu nusu mbili, na mja wangu atapata atakachoomba. Allah akaanza, fa idha qala alhamdulillahi rabbil alamin, mja wangu atakaposema alhamdulillahi rabbil alamin, mimi nasema hamadani abdi, amenihimidi Mola wangu. Hoja yao katika hii hadithi mpaka mwisho wake kwamba hadithi haikutaja bismillahir rahmanir rahim. Moja kwa moja Allah alisema nimeigawa swala, kwa maana suratul Fatiha, baina yangu na mja wangu nusu mbili. Akisema mja wangu alhamdulillahi rabbil alamin, wao hoja yao wanasema kama ni aya Allah siangeanza kwenye hadithi hii ya Kudusiyu, mbona haikuanzwa na ameanza alhamdulillahi rabbil alamin? Ni dalili kwamba bismillah si aya katika suratu al-Fatiha. Tumeelewana hapo walipojenga hoja? Hadithi hii amepokea Imam Muslim, ni hadithun sahih, haina utata juu ya mapokezi yake. Tayib, hoja yao ya kwanza ni hiyo, waliosema bismillah si aya. Kadhalika hoja yao nyingine ni hadithi ya Abu Huraira aliyotaja al-Imam Ahmad na al-Imam Abu Daud na al-Imam An-Nasa'i na al-Imam Tirmidhi kwamba qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna suratan min al-Qur'ani 30 ayatan, hakika kuna sura katika Qur'ani ina aya 30.
Kuna sura katika Quran ina aya 30. Shafa'at li rajulin ghufira lah, ilimuombea mtu sura hiyo kwa Allah, huyo mtu akasamehewa. Wahia, nayo sura yenyewe tabarakalladhi biyadihi almulku, tabarakalladhi biyadihi almulku. Ukiangalia aya ya kwanza ni tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aya ya mwisho ambayo ni ya 30, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Aya ngapi hizi? 30. Mtume anasema katika hii hadithi sallallahu alayhi wasallam, inna suratan min alqur'ani, kuna sura katika Qur'ani ina aya 30, imemuombea mtu wake bwana mmoja akasamehewa. Hiyo sura ina aya 30, na aya ya kwanza inaanza tabarakalladhi. Kwa ingekuwa bismillahi ni aya katika kila sura, basi mtume angelisema kuna sura katika Qur'ani ina aya 31. Hii ni dalili pia kwamba si aya pia katika suratu tabarakalladhi. Hoja ya waliosema bismillah si aya kwenye Fatiha wala kwenye sura yoyote. Dhahiri Mzee Miraji, uko hadhir? Ahsanta. Hoja yao ya tatu ni hadithi ya Anas ibn Malik al-Ansari aliyoipokea al-Imam al-Bukhari na Muslimu, na lafudhi ya hadithi ni ya Imamu Muslim. Anasema Anas katika hadithi hii muttafaqun alayh, sallaitu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa Abi Bakr wa Umar wa Uthmana, niliswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na Abu Bakri na Umar na Uthman. Niliswali nyuma ya hawa, nyuma ya Rasul, niliwahi kuswali nyuma yake mpaka akafariki alayhi salatu wassalam. Kadhalika nilikuwa maamuma wa Abu Bakri mpaka akafariki radhiyallahu anhu. Kadhalika nilikuwa maamuma nyuma ya Umar mpaka akauawa radhiyallahu anhu. Pia nilikuwa ni maamuma nyuma ya Uthman mpaka akauawa radhiyallahu anhu. Kanu, wote hawa walikuwa yastaftihuna bi alhamdulillahi rabbil alamin, wanafungua swala kwa kusoma alhamdulillahi rabbil alamin. La yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim, hawataji bismillahir rahmanir rahim, la fi awwal alqira'ati wala fi akhiriha, si mwanzo wa kusoma al-Fatiha wala mwisho wa kusoma al-Fatiha kuingia sura nyingine, hawahitaji bismillahir rahmani arrahim. Kwa hiyo ingekuwa ni aya katika suratul Fatiha kwa hoja hii, basi wangeisoma kwa sauti. Ingelikuwa ni aya katika sura nyingine baada ya al-Fatiha, pia wangeisoma kwa sauti tukaisikia. Kwa hiyo si aya kwenye Fatiha, si aya kwenye sura nyingine. Hoja ina nguvu, haina nguvu? Naam. Hoja yao ya ngapi? Ya nne. Itakuwa ya nne wa tano eh? Wale wanaodhibiti ya ngapi? Ya nne. Tayib. Hoja yao ya nne, hadithi ya Aisha aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, anna Jibrila, ya kwamba hakika Jibril alayhi salam ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alimjia mtume sallallahu alayhi wasallama. Jibril alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akamwambia iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Aya za mwanzo kushuka au sura ya kwanza kushuka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kule kwenye mapango. Pango gani linaitwa Mzee Miraji? Pango gani lile ambalo kwa mara ya kwanza anajiliwa na Jibril? Jabal Hira, Jabal Hira, Gharu Hiraa. Akambana, akamwambia Muhammad soma.
Mtume akawa asema ma ana biqari, sikuwa mimi ni msomaji, sijui kusoma. Akambana mpaka akafikia hatua ya mwisho, pumzi za ataka kumkatika, anamwachilia. Anamwambia soma Muhammad, anasema ma ana biqari, anambana tena mpaka mara tatu. Mwisho akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hivi ndivyo zilivyokuja hadithi au ndivyo ilivyokuja masimulizi. Kwa hiyo lau angelianza kwa bismillah, basi masimulizi yangelihitaja bismillah, kwamba alipombana mara ya tatu Jibril akamwambia Mtume soma bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Lakini haikutajwa hilo, bismillah haikutajwa, ikatajwa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Hizo ni hoja walizozitumia wale wanaonelea ya kwamba bismillah si aya katika suratul Fatiha wala si aya katika sura yoyote. Kabla kwenda mbali, tuwaulize wale waliosema bismillah si aya katika suratul Fatiha kwamba sawa, tujalie tumewakubalia, haya tumekubali kwa shingo upande, lakini sasa nyinyi mnatuambiaje juu ya aya ya Allah inayosema kwamba amempa mtume aya 7? Kuna sura imetaja aya inayosema walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim, tumekupa aya 7 zinazokaririwa kila rakaa katika swala, na ndiyo Qur'ani tukufu. Sasa mkitoa bismillah hapa, tukizihesabu kwa mujibu wa msahafu wetu huu tuliokuwa nao, tunazipata ziko aya 6. Moja imeenda wapi? Ili iendane na aya walaqad atainaka sab'an min almathani. Na tujibu nini sasa nyinyi? Tunawauliza kina Imam Malik, kina Imamu nani Al-Auza'i, kina Imam Abu Hanifa, kina Al-Imam Daud Al-Dhahiri. Hebu tujibuni hapo maimamu. Wao wanatujibu kwamba hamuoni tu ziko 7. Wanasema alhamdulillahi rabbil alamin moja, arrahmanir rahim mbili, maliki yaumiddin tatu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nne, ihdina as-siratal mustaqim tano, siratal ladhina an'amta alayhim sita, ghairil maghdubi alayhim waladdallin saba. Hizo hapo 7. Kwa hiyo ile aya ya mwisho ambayo ni ndefu, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, 2 kwa moja. Ndo usishangae baadhi ya wakati kwa kuta kuna baadhi ya misahafu aya namba 1 wameiweka alhamdulillahi rabbil alamin. Usije ukashangaa ukasema msahafu wa Kimarekani kama walivyo baadhi ya watu, kitu kidogo tu mfano tuna misahafu ile pale, mnaona ile misahafu meupe ile pale juu, Mzee Miraji unaiona ile? Ule msahafu ukipewa huwezi kusoma. Kile ni kiraa cha watu wa Moroko. Kwa hiyo utakuta labda nuni nukta yake iko juu, uweza kukuta hivyo. Hebu nichomole mmoja pale. Ndio maana tumeiweka juu kule watu wasifikie, asije mtu akatatazika. Panda kwa hapa. Aha. Chomoa mweupe hapo. Umeona ulivyowekwa kule juu ili usifikie. Maana yake usije ukasema jamani ile msikiti sijui dini gani ile. Hiyo misafu yao. Hii ipo. Qur'an imeshuka kwa visomo vingi. Umeona hapa suratun anzalnaha wa faradnaha. Nimefungua tu haraka haraka nikakutana na hii sura. Wa faradnaha. Sasa fa tumeizoea fa, nukta yake iko wapi? Fa nukta yake iko juu. Fa nukta yake iko chini hapa. Wewe utasomaje sasa? Sijui Freemason hawa. Sababu mtu asipoelewa kitu kidogo tu Freemason.
Alafu nuni haina nukta kabisa, imekaa tu lile umbo lake lile, lakini nukta kwamba kuna nukta juu, hakuna nukta. Upo hapo. Kwa hiyo tanbihi tuitoa kwamba siku ukija ukiona kwamba umefungua msahafu kwenye Al-Fatiha namba 1 imeandikwa alhamdulillahi rabbil alamin, uelewe kwamba hiyo ipo na ni kauli pia ya wanawazuoni, na tumeona hapa pia ndiyo kauli ya al-Imamu Ibn Baz kwamba aya ya kwanza ni alhamdulillahi rabbil alamin. Ila yeye Ibn Baz tofauti na hawa tuliowataja, wao wanaonelea si aya kabisa. Ibn Baz anaonelea ni aya yenye kujitegemea, mwanzoni mwa kila sura imewekwa, na ni aya na ni kipande cha aya katika aya ya 30 ya suratu An-Namli, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmani arrahim. Tumeelewana hapo? Naam. Tayib. Wa dhahaba ash-Shafi'i, na amekwenda kimadhehebu al-Imam ash-Shafi'i, amekwenda kimadhehebu al-Imam ash-Shafi'i pamoja na al-Imam Ahmad pamoja na al-Imam Ishaqa ibn Rahawayhi, au kipenda mwite Ibn Rahuya. Amekwenda kimadhhab al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad ibn Hanbal na al-Imam Ishaq ibn Rahawayhi na al-Imam Abu Ubaid, kwamba bismillah ni aya katika suratul Fatiha, ni aya katika suratul Fatiha. Ndio maana ukienda sehemu ambayo Ushafi'i umetawala kama hapa kwetu East Africa, Misri, sehemu za Hadramaut, Indonesia, Malaysia, wanadhihirisha bismillahir rahmani arrahim, sehemu ambayo madhhab ya Shafi'i imetamallak. Bali na akazidisha alimamu Shafi'i katika moja ya riwaya zake, na ndicho kilicho sahihi kwenye madhehebu yake, kwamba bismillah ni aya katika kila sura, sio tu kwamba ni aya katika Al-Fatiha, bali ni aya katika kila sura. Nani kazidisha hayo? Alimamu Shafi'i. Wenzake wamebakia kuonelea kwamba bismillah ni aya katika Al-Fatiha, kina Ahmad, Ishaq na Abu Ubaid. Dalili kubwa miongoni mwa dalili zao wanazozitumia ni kule kuandikwa bismillah kwenye Quran, kwenye msahafu. Kila sura imewekewa bismillah. Na ndio maana akasema al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i, Nawawi mshafi'i anasema ihtajja ashabuna bi anna as-sahabata radiyallahu anhum ajma'u ala ithbatiha fi al-mushaf fi awail as-suwar jami'an siwa bara'a bi khatt al-mushaf. Wamejenga hoja wana wazuoni wetu wa kishafiia ya kwamba masahaba Allah awaridhie wamekubaliana juu ya kuithibitisha bismillahi ndani ya msahafu mwanzoni mwa kila sura. Lau isingelikuwa ni Qur'ani hii, kwa maana isingelikuwa aya ya Qur'an, wasingelijuzisha masahaba hawa kuthibitishwa kwa Qur'ani katika hati ya msahafu pasina kutoa tamyizi yoyote na upambanuzi wowote. Kwa sababu hilo la kuonekanwa bismillah mwanzoni mwa kila sura linapelekea watu wadhanie kwamba hii ni Qur'ani, na lau wasingelitoa ubainifu wowote pamoja na kuiandika bismillah, basi wangekuwa wanawaghuri Waislamu. Na jambo hili halifai kuitakidiwa kwa masahaba kwamba wameyafanya haya ili kutughuri sisi na kutugeresha. Hoja yao kuu Mashafii ni kwamba masahaba ndio wameandika hii, na lao ingekuwa sio katika Qur'an wangetoa tanbihi, jamani, tutatoa tanbihi hii bismillah tumeziweka tu, kwa hiyo zote hizi ni Qur'an. Na akasema Qala ashabuna, wamesema wanawazuoni wetu, wa hadha aqwa adillatina fi ithbatiha, na hii ndiyo hoja yetu yenye nguvu zaidi, hii tuliyoitaja hapa katika kuthibitisha juu ya uaya wa bismillah. Ama katika hadithi wanazotegemea katika hilo, hadithi ya Ummu Salama aliyotaja Ibn Khuzaima na wengine katika wanawazuoni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alisoma katika sala Bismillahir Rahmanir Rahim, akaizingatia kwamba ni aya, na akasema alhamdulillahi rabbil alamin, hizi ni aya mbili. Akasema bismillahir rahmanir rahim, akahesabu hii ni aya. Alhamdulillahi rabbil alamin, akasema hii ni aya ya pili. Lakini hadithi hii imedhoofishwa na baadhi ya ahli ilmi, wakiwemo baadhi wa mashafi'i kama vile Ibn Kathir. Jumla ya kauli kwamba bismillah ni aya yenye kujitegemea kama alivyosema al-Allama Ibn Baz katika kila sura, ila haidhihirishwi katika sala, ila tunaisoma sisi katika sala pasi na kuidhihirisha. Sisi tunaisoma bismillah katika sala zetu. Sisi tukiswali hapa tukisema alhamdulillahi rabbil alamin, haina maana hatusomi bismillah, tuisoma lakini hatuidhihirishi, tuadhihirisha alhamdulillahi rabbil alamin. Na katika hilo tunayo ile hadithi ambayo kaipokea Bukhari na Muslim kutoka kwa Anas kwamba nimeswali nyuma ya Mtume, nyuma ya Abu Bakar, nyuma ya Umar, nyuma ya Uthman, wote walikuwa wakidhihirisha alhamdulillahi rabbil alamin, kwa maana ile bismillah hawaisomi kwa sauti, wanaisirisha, wanaisoma kwa siri. Na imewekwa mwanzoni mwa kila sura kwa lengo la kutafuta baraka, kwa lengo la kutafuta baraka. Unaanza kusoma kwa lengo la kutafuta baraka, usema bismillah, unahitaja bismillah mwanzoni mwa kila sura kwa lengo la kutafuta baraka kupitia jina la Allah la bismillahir rahmanir rahim. Na imewekwa bismillah mwanzoni mwa kila sura kutenganisha baina ya sura hiyo na sura nyingine, kama walivyosema ahlul ilmi wetu. Dhahiri tayib. Na mwisho, ukiswali nyuma ya anayedhihirisha bismillah na nyuma ya asiyedhihirisha bismillah, hakuna kosa, wala hatumenyani sisi Waislamu, wala tukagombana kwamba yule kadhihirisha, yule kona kwa nini hadhihirishi, yule kwa nini kadhihirisha. Na ndio maana wakasema wanawazuoni, mfano al-Imam an-Nawawi mshafi'i huyu wa kimadhehebu, kwenye kitabu chake Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab mjalid wa 3 ukurasa wa 290, anasema al-Imam an-Nawawi, wa ajma'at al-ummatu annahu la yakfuru man athbataha wala man nafaha liikhtilafi al-ulama. Umekubaliana umma wa Kiislamu annahu la yakfuru man athbataha, ya kwamba hakufuru, hawi kafiri atakayethibitisha bismillah kwamba ni aya au si aya, au akaidhihirisha kwenye kuisoma kwenye swala. Wala man nafaha, wala atakayekana na kukanusha kwamba bismillah si aya. Liikhtilafi ulama, kwa kutofautiana kwa wanawazuoni wetu tunaowategemea, na hakuna mmoja katika wao aliyedhamiria ubaya. Kila mmoja alikuwa na ilmu yake na amejitahidi kwa kadiri ya uwezo wake. Tufahamiana vizuri. Kwa hiyo hakufuru mtu atakayethibitisha au atakayeikana bismillah, labda atakapoikana kwenye suratu Namli, kwa kuwa iko ndani ya sura, iko ndani ya sura. Kinyume chake, atakayepinga herufi moja katika herufi za Quran, huyo anakufuru, anakufuru. Lakini kwenye bismillah wanazuoni wakatoa na kauli hii. Na mfano wa haya akasema al-Imam Shaukani kwenye kitabu chake Nailul Awtari, kwenye Nailul Awtari anasemaje al-Imam Shaukani? Anasema hivi: wa'lam anna al-ummata ajma'at annahu la yakfuru man athbataha wala man nafaha liikhtilafi al-ulama'i fiha bikhilafi ma law nafa harfan mujma'an alayhi ولا خلاف أنها آية في أثناء سورة النمل ولا خلاف في إثباتها خطا في أوائل السور في المصحف إلا في أول سورة التوبة. Mwisho maneno yake al-Imam Shaukani. Maana yake anasema hivi, Wa'lam, jua ewe Muislamu, anna al-ummata, ya kwamba umma wa Kiislam na wanawazuoni wake, ajma'at, wamekubaliana kwa pamoja, annahu la yakfur, ya kwamba hawi kafiri, man athbataha, yule atakayeithibitisha bismillahi, wala man nafaha, wala yule ambaye ataikanusha bismillahi, kwamba si aya katika Fatiha au si aya katika sura yoyote. Liikhtilafi ulama fiha, na hili ni kwa sababu ya kutofautiana wanawazuoni kunako bismillahi hiyo, bikhilafi ma law nafa harfan, kinyume na lau angelikuwa mtu huyo ameikanusha herufi moja mujma'an alayhi, ambayo wamekubaliana juu yake wanawazuoni wa Kiislamu kwamba hii ndivyo ilivyo kwenye aya hii, herufi hii ipo kwenye aya hii, mtu akaikanusha. Wala khilafa, atakayekanusha herufi hiyo huyo ni kafir. Wala khilafa annaha ayatun fi athna'i surati an-naml, na wala hawajatofautiana wanawazuoni kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya katikati ya suratu an-namli. Suleiman aliandika barua akampa yule ndege Hudhud kumpelekea Balqis. Wapi? Sabai. Kaandika barua, ikaanza hivi hiyo barua: innahu min Suleiman, hakika hii yatoka kwa Suleiman, yatoka hii kwa Suleiman. Na ndivyo uandishi wetu wa barua, Wengine wanaanza hivyo, kutoka kwa, kwenda kwa, uslubu wamechukua huku. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Barua imekwisha. Sio mlolongo mrefu, hofu na mashaka juu yenu, na kusalimieni salamu nyingi kama mchanga wa pwani, sio kadha wa kadha. Kazi gani mambo hayo yote? Barua fupi tu, barua zenye kueleweka, kama vile barua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min Muhammadin abdillahi wa rasulihi, yatoka kwa Muhammadi mja wa Allah na mtume wake, ila Kisra, kuelekea kwa Kisra adhimi al-Furs, mfalme wa Persia. Fa inni ad'uka bidiayati al-Islam, na kulingania linganizi za Kiislam. Aslim taslam, slimu utasalimika, na Allah atakupa ujira wako mara mbili. Ukigoma na ukikataa, basi juu yako utabeba madhambi ya watu wote waliokuwa juu yako. Na enyi mliopewa kitabu, njooni kwenye neno la sawasawa lililopo baina yetu na baina yenu, kwamba asiabudiwe isipokuwa Allah. Basi jambo limekwisha. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Naam. Kwa hiyo ndani ya sura hii ya An-Namli ni aya hili halina ikhtilaf, wala khilafa fi ithbatiha khattan, na wala hakuna ikhtilafu katika kuthibitisha au kuthibitishwa bismillah kimaandishi, kwamba imeandikwa fi awaili suwari fil mushaf, mwanzoni mwa kila sura kwenye Qur'an. Hakuna ikhtilafu kwamba kila sura imewekewa bismillah, illa fi awali surati Tauba, isipokuwa mwanzoni mwa surati Tauba haikuwekwa, kwa yale tuliyotangulia kuyasema. Kwa hiyo hawatofautiani watu ya kwamba atakayeithibitisha au atakayeikanusha bismillah kwa mujibu wa kauli za wanawazuoni kwamba huyo si mbaya wala hafikiriwi vibaya, labda aikatae bismillah iliyopo katika suratu Namli aya ya 30. Kwa maana ni jambo ambalo ikhtilafu ya kubalika ndani yake, sababu zote hizi ni jitihada za wanawazuoni wetu wa Kiislamu. Tumeelewana hapo? Tumemaliza maelezo ya bismillah. Narudia tena, sisi tukisoma alhamdulillah kwenye sala zetu haina maana kwamba tumechukua msimamo wa Imam Malik au Imam Al-Auza'i, japokuwa ni maimamu wetu wote hao. Imam Malik kwani si ndio shekhe aliyemsomesha Imam Shafi? Imam Shafi si ndiye anayeonelea bismillah ni aya kwenye Fatiha na sura zote, si ndio hivyo? Sasa shekhe kampinga shekhe wake. Imam Shafi kaenda kinyume na Imam Malik. Atamzogoma Imam Malik? Hamzogomi. Wala Malik hatomzogoma al-Imamu Ash-Shafi'i.
Walikuwa wakiheshimiana radhiyallahu ta'ala anhu wa rahmatullahi alayhi. Haya, tunaanza aya ya kwanza kwa wale wanaosema bismillah ni aya, hii ni aya yao ya kwanza. Kwa tunaosema ni aya ya kwanza alhamdulillah, basi bismillah basi imewekwa ni aya yenye kujitegemea, lakini imeanzwa kwa lengo la kutafuta baraka na kutofautisha baina ya sura na sura. Mimi naitakidi ni aya katika suratu Al-Fatiha.